Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Naba. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla leo hii amekutana na viongozi wa dini mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa mambo makuu ambayo yameibuka kutoka kwa viongozi wa dini ni swala zima la ulinzi na usalama, swala zima la usafi, lakini sambamba na uwepo wa vigodoro na muziki aina ya singeli. Hii imekuwa gumzo. Mbali na hilo, pia swala zima la wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga ambao wamekuwa wakifanya biashara pembezoni mwa barabara. Hii imekuwa gumzo kutokana na kero ambayo viongozi wa dini wameitoa kwa RC Makalla.
Michango mbalimbali ambayo wameitoa hapa, wakikushauri, wakikupa nasaha na kukukumbusha. Na bila shaka kwa usikivu wako utakuwa umefaidika na michango hii. Huu ni mkutano wako wa kwanza wa viongozi wa dini, lakini hautakuwa wa mwisho kama ulivyosema. Tutakutana mara kwa mara. Viongozi wengi bado hujakutana nao, hawakuweza kufika hapa, lakini inshallah utakutana nao. Lakini nimshukuru sana mama aliyemaliza hapa, hasa lile sala la vigodoro ambalo waheshimiwa maaskofu wamepiga makofi sana kwenye vigodoro. Na mimi niseme wazi, wataalamu wa vigodoro hasa ni Waislamu. Ndiyo, tuseme kweli, wacheza vigodoro hasa ni wanawake wa Kiislamu, mabinti wa Kiislamu ndio wenye babala. Kwa hiyo sisi kama mashehe tuna aibu kwa watoto wa Kiislamu kuwa ndio vinara wa kucheza hivyo vigodoro. Coast area yote imeoza kwa vigodoro. Sasa hata maaskofu nao wanaona hii ni so. Mashehe, tuache, tuwaambie, tuseme na mabinti zetu. Lakini pia hata kuna kuvaa vigodoro pia nayo ni so.
Tunakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila shaka ni salamu ya kinchi. Lakini mimi nilikuwa na ushauri, labda kama salamu hiyo inatengenezwa na protocol fulani, labda kumshauri rais au nani, ambapo najua kuna vikao vingine unahudhuria, pengine salamu tungetumia, ni ushauri tu, maana ndio ushauri. Ushauri unaweza kukubaliwa, ukatafakariwa, ukatendewa kazi. Nilikuwa na shauri pengine salamu ingekuwa tunawasalimu kwa jina la Mwenyezi Mungu, pengine ingegusa pande zote bila shida. Kwa sababu nazungumza hivyo, nakaa kwenye grassroots kama mimi pia ni askofu, na utapata shida kidogo. Wengine wanasema hii salamu ikoje, mbona kama haigusi kokote? Je, nchi, Mwenyezi Mungu si ndio anabariki nchi? Kwenye wimbo wa taifa tunamtambua Mungu, taifa linamtambua Mungu, ila halina dini, lakini tunamtambua Mungu. Amenisaidia, nimepita katika nchi kadhaa, sio nyingi sana. Bara moja tu ndio sijawahi kwenda, la Australia, lakini Asia, Europe au Ulaya au Marekani, Marekani ya Kusini, mabara yote Mungu amenisaidia, nimeyatembelea kwenye nyakati tofauti. Na katika miji ambayo nimeiona ni mizuri sana au misafi, pamoja na niliyotaja Baba Askofu pale Korea ambako nako mimi nilikuwepo hapo mwaka juzi tu, lakini Singapore ni moja ya mji safi sana. Nimekuwepo pale mara tatu, na hata elimu yangu ya kwanza nilisoma pale Singapore. Lakini siri ya ule mji na kwa nini wenzetu wana manage usafi, sisi ni tofauti. Sisi tunafanya shughuli zetu mchana. Mimi natoa ushauri, ukienda kwenye hizi nchi kama Singapore au Korea au wapi ambazo wamefaulu, wamekuwa nchi ya kwanza kwa usafi duniani, ya pili au ya tatu, kila mara shughuli za usafi zinafanywa usiku.
Wamachinga wanayefanya biashara barabarani kweli wanatafuta riziki, lakini wanafanya kwenye maeneo si sahihi, wanafanya kwenye njia za watembea kwa miguu. Sasa wa miguu watatembea wapi? Inabidi lazima watembee kwenye barabara. Kutembea kwenye barabara ni foleni.
Asante, asante.
Kingine, kuwasaidia waumini wetu kama ulivyotuambia, ulivyotuagiza kuwa raia wema. Nadhani mtume wetu anasema hubbul watan min al-iman. I think ni wajibu wa kila mtu Kuwa raia wema na uwe na upendo na nchi yako na uitumikie vizuri, na tunaahidi tutafanya hivyo. Nyingine ambayo tunaweza kufanya ni muhimu kwa sababu kuwa daraja ya mawasiliano, kwa sababu saa nyingine kama hata nimemsikia mkuu wetu wa mkoa, nimemsikia mkuu wetu wa wilaya, saa nyingine tatizo au kero inaweza kuwa ndogo, lakini mawasiliano tu yanakosekana. So kitu kidogo kinageuka kubwa, kumbe unakuja kugundua kwamba mawasiliano tu hayakuwa sawa. So daraja nzuri kuwa ya mawasiliano inasaidia kuwa na amani.
Kwanza nichukue fursa hii kukupongeza sana kwa kuheshimu viongozi wa dini zote, maanake dini ya Kiislamu na Ukristo. Swala lile ambalo umezungumza, tunapokuwa kwenye ibada tuheshimiwe, iwe ni Ijumaa ama Jumapili, tupewe heshima. Yaani umekuja kama nabii. Niliwahi kupata shida kidogo na wahi ibada ya mazishi, lakini nilipata shida sana kujieleza kwa viongozi hawa, mimi nawaita watumishi wenzetu askari. Lakini baadaye sana mtu mmoja akasema mwachie askofu awahi ibada. Kwa nikupongeze sana kutambua hilo na kwamba sisi viongozi tuheshimiwe pia. Na kitu kingine ambacho nimefurahishwa sana kuturuhusu kwamba viongozi wa dini kuweza kuona ofisini kwako. Umesema kwamba ofisi iko wazi kwa ajili yetu sisi viongozi wa dini. Tunashukuru sana, Mungu akubariki sana kwa kila ambacho umekizungumza. Pia nikushukuru kwa sababu unazidi kutuunganisha kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam.
Viongozi wa dini sana kwa michango, mawazo na ushauri mliotoa. Mimi nilitoa hotuba fupi ya uchokozi, lakini hapa nimefaidika na mambo mengi sana. Ninawashukuru sana. Wazungu wana msemo, wanasema ukiwa unajua tatizo na wewe uonyeshi njia ya kutatua tatizo, we pia ni tatizo. Yaani ningekuja hapa mkawa mnajua matatizo na nyinyi hamuonyeshi njia ya kutatua tatizo, na nyie pia mngekuwa sehemu ya tatizo. Ila naondoka hapa natembea kifua mbele, mmeyajua matatizo na mmeonyesha njia ya kutatua matatizo. Nawashukuru sana. Kuna wazungumzaji 12 ambao mmeongea mambo mbalimbali. Mimi nilikuja nikachokoza tu ajenda ya usafi, usalama, lakini hapa kumezalishwa mambo ya uchumi, mambo ya barabara, mambo ya madawa ya kulevya, mambo mengi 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 ambayo kwangu mimi yamenitia nguvu kwamba haya mambo yote nilikuwa naangalia, lakini viongozi wa dini wanayajua, na kwa sababu nyie ni sehemu ya jamii na watu wote wako aidha makanisani au misikitini. Kwa hiyo mnajua mambo mengi sana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Nianze hili swala la kwa mfano uchumi. Viongozi wa dini wana mchango mkubwa. Yule mtoto wa Adam J yule Sasa hivi kakua, babake nimekaa naye kawa alikuwa mbunge wangu, mimi mwenyekiti wa vijana wa kata, alikuwa bado mdogo, lakini sasa kakua. Lakini unamuona kila mara analeta wawekezaji mkoa kwa mkoa, lakini ni kiongozi wa dini. Kwa hiyo unaweza ukaelewa umuhimu huo anachokiongelea hapa, kwamba tuwalete watu pamoja katika masuala ya kijamii, katika masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo viongozi wa dini ni muhimu sana, maana wapo ambao mpo hapa lakini wana shughuli za kiuchumi, za kibiashara. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba serikali tutaendelea kushirikiana kwa pamoja. Jana nilikuwa na kikao na watendaji wa taasisi mbalimbali ikiwemo TANROADS. Sasa mzee Kasam amesema hapa, nikawa nimewaambia TANROADS na TARURA, linapotokea tatizo mwe wepesi wa kukagua barabara. Mnaposema kwamba tumelishughulikia jambo hilo, nyie mnapenda madimbwi yale au mashimo au maandaki mpaka yawekwe kwenye mtandao ndio mnaenda kushughulikia. Tayari ameleta kero na anaolaumiwa ni serikali. Swala la vigodoro nimelipokea, talifanyia kazi vizuri tu. Hivi vilikuwa vigodoro asili yake She Musa kumfunda mtu, kumfunda mwali, kufanyaje? Tutalifanyia kazi, nalielewa vizuri tu. Tutalifanyia kazi. Madawa ya kulevya ni kweli tuendelee kuhubiri, lakini sisi kama serikali jambo hili pia limepewa uzito, na Dar es Salaam ni lango. Watu wengi wanakamatwa, mnaona ni katika ukanda huu wa Pwani. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, hili nalo ni muhimu sana. Sasa nimalizie na jambo kubwa la usafi. Kwanza katika hotuba yangu nililitanguliza swala la usafi, na kama mtagundua kuna mahali nisema kuna watu tutawafinya kidogo katika swala la usafi. Swala la usafi, nafurahi kwamba nyie mmelieleza vizuri viongozi wa dini, na limelipa nguvu ya kulisukuma sasa vizuri, na ili mnisaidie, ningefurahi Alhaji Musa na viongozi wenzako mkiandaa siku kwamba sisi viongozi kumuunga mkuu wa mkoa tunataka tufanye naye usafi. Mimi niko tayari, ili watu wajue kwamba usafi unaosema hata viongozi wa dini wako mstari wa